Chagua sisi Chama cha Mapinduzi, nikiingia madarakani nitafanya kila linalowezekana kuongeza tija kwa wavuvi na wakulima wa pwani. Natambua fika kwamba bado vipato vyetu ni vidogo, bado kuna umaskini wa kipato, na unapokuwa na umaskini wa kipato, kwa kweli mambo yote yanakuwa magumu. Huwezi kusomesha mtoto wako kwa sababu fedha zinatakiwa. Hata ukiumwa unahitaji fedha kujitibu. Kwa hivyo lengo na madhumuni ni tuwatoe watu kutoka kwenye umaskini wa kipato kuwapeleka daraja ya juu zaidi. Sasa tutafanyaje? Ndio hoja zangu ambazo huwa ninazitoa katika mkutano, na kwa sababu leo tumekutana maalum wavuvi na wakulima wa pwani, naomba nizirudie kidogo. Kwanza, upande wa uvuvi, tulisema kuna uvuvi wa aina tatu kuu: uvuvi wa bahari kuu, uvuvi wa maji madogo na ukulima na ufugaji wa samaki. Maeneo yote matatu haya yanahitaji uwekezaji. Tusipowekeza sawasawa, itakuwa tija bado haipatikani.
Wakati sisi wanyonge na maskini. Sasa nashauri tu kwamba hapa bila kuwa na mitaji, kuwa na vifaa, kuwa na zana hizo ambazo twatarajia kwamba utaweza huko, basi hatufiki huo uchumi ambao tumekusudia. Ninachokuomba Mheshimiwa mgombea, twategemea tarehe 28 tutakupigia kura, basi hili lijue sana. Lakini tukija kwa upande wa wakulima wa mwani, kinachotusumbua bei.
Tunaishukuru kwanza serikali kwa kutujali wizara, kwa kutuletea mzana, tumepata viholi mashallah, ila tunaomba kwamba tuboreshewe zaidi ile vya kileo viweze kukua kidogo, halafu pia kamba taitai ili tuweze kuzalisha zaidi.